Thank you. Let me begin with the death of Chebukati. Hey, I think that people are happy because Chebukati is dead. And I think that even my fellow member, Professor, I think you gave that guy a long time. Chebukati would have died the very time Ledama Olekina was touched in Bomas of Kenya. I think that Chebukati would have been killed on the spot. No, Chebukati would have not even sleep on that day. He would have been killed. Because everybody who have been died since 2022, this blood would have not been poured in this ground. At least maisha yao watu, at least wangekuwa uhai hadi leo. Lakini kulingana na matendo ambapo chenye alifanya hapo, ilifanya watu wamemwaga damu, watu wengi sana mpaka leo. So kukufa kwa Chebukati, hiyo ni maandiko, hatufai kuingililia. Tuendelee.
Proceed.
Juzi mliona Wakenya wana celebrate wakati huyu jamaa alikufa.
Order members, order members. Wanakagua kiwanja, tomorrow be hosting president here. So mind your language also. Proceed.
I think we have the right.
I have said proceed.
Thank you, thank you. So this guy, he has messed to the people of Kenya. Amefanya Wakenya sahii wanalia, hujui hata kesho utakula nini. Asante.
Proceed.
Asante, lakini mi nataka kusema hivi, kama uko na huruma, enda mbinguni kuwa malaika. Kwani hao wenye walikuwa wanauawa Kenya si watoto wa watu?
Proceed.
Tuseme tu ukweli bana, tuongelee ukweli bana, tuache kuficha hivi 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 hivi. Ndio maana Kenya hatuwezi pata haki. Huyu akiongea huyu ni mkubwa, weka huku. Huyu akiongea huyu ni mtoto wa fulani, weka huku. Alimess bwana, hata niingie kwa Raila Amolo Odinga bwana. Huyu jamaa ashaenda bwana, hata si tuna ashaenda, ashaenda bana. Acheni kutuambia mambo yake, alimess.
Proceed.
Acha tuendelee, hata nifike kwa Raila Amolo Odinga. Amolo Odinga was stronger than the wall of Benin, the wall of Lalibela, which was dug out from the ground in Ethiopia. Amolo Odinga has been a column of each and every wall in this country. Amolo Odinga has been like a bridge who people think that cannot collapse. Amolo Odinga, he has been like a floor which you cannot even vibrate and demolish. But as for now, even the Great Wall which were built in Egypt, they are collapsing. He has collapsed and he has fallen. That's the fact. Kama huwezi jua makosa ni makosa, huwezi kuwa binadamu. Yeye ni mtu mmoja tu, hawezi kuwa akirudi huku amegeuka wananchi, akiona huku kumeumana anarudi kwa wananchi. Kwani si Wakenya ni wajinga kiasi kipi? Lazima tufuate mtu mmoja kila siku. Brother, iko kuu naweza wahesabu, hakuna haja. Kalonzo huyu, Raila huyu, jamaa wetu ambaye sasa yako kwa kiti, His Excellency, hawa wenye sijui Wajackoyah, hao wote waende nyumbani bana, tumechoka. Maraga kuja chukue nchi mapema na GenZ tusonge, tusonge mbele.
What is it, Mheshimiwa? Oh, thank you. Proceed and summarize. What is this?
Kwani
Mpe mic, Sali.
Sasa ni kusummarize na matime yangu mmekula.
Thank you, Mr. Speaker. Mr. GenZ, naomba utuelimishe kwa nini unataka Maraga. Maanake kwa Maraga mimi tunaona bado ni mdogo.
Thank you, Maraga. I think he was a judge. He was the Chief Justice of this country, former Chief Justice. Is it true? He's the first Chief Justice in this country who nullified the general election. Is there anybody who has done that? Nobody has done in Africa. None has done that. What are you telling us? Who is he? What is he talking about? So Maraga is the best choice for this country, not these people who are roaming around. Raila wakati ulikuwa tunaleta mabadiliko alitugeuka sisi maGenZ akaturudisha nyuma. Kwani Raila kila siku yeye amebeba kisu gani ambayo watu wanamuogopa? Kama umeisha, umeisha bwana. I'm very sorry, Mr. Raila, to tell you that you should keep quiet. You should keep quiet and go home and relax with the family. I'm very sorry. As we are speaking the fact.
As per now, Gachagua is behind Raila. Come Baba, come Baba. Oh, Kalonzo, Baba, are you coming or not? He doesn't want to be official that he's in need of Baba. If we go to William Samoei Ruto, he's with Baba and he has made the country. So Baba is a bridge we people used to use to cross to Canaan. We want to uproot that bridge so that people should walk in a barefooted, so that they will feel what people are feeling. Sasa kila siku baba baba. Kuna wenye wanatusi tu watu, baba na wanakula. Kule kwa bunge hakuna kubeba mkono ya mtu raundi hii. Ati huyu baba anakuja hapa anasema, "Mr. Makata, this time around you're the best for Jango." Nonsense! We don't want such things this time round. Those are nonsense. Nonsense zote aende nayo. Raundi hii kuja utuambie umefanya nini na utatufanyia nini na nyuma umesaidia kina nani. Si ati nitafanya nitafanya, lakini wanaweka pale, wanaweka pesa kwa mfuko, wanatwepa na magari, tunawajua. So raundi hii hakuna kubeba mtu mkono, na ndio maana watu wa hata Ruto mwenyewe sasa smell a rat, kwa ni kubaya. Ndio maana anahitaji huyu jamaa. Alimtusi mganga takataka yote, anafanya nini na mganga? Kwani hiyo pia ni mganga? Ukitembea na mganga, pia ni mganga. Huyu Gachagua alisema ameweka curtain msumari akagonga, ilienda wapi? Ilichukuliwa na upepo. Jua kujipanga, aende Mount Kenya ajipange, apange na mina gani? Hakuna. Ndio maana niliwaambia watu wa Mount Kenya waridhike, they should get satisfied. Ati bila mtu kutoka Mount Kenya, ati sisi hatuko. Kwani wako na kura ngapi? Kenya inafaa ikombolewe 2027 na Gen Z, sisi tuna back up Maraga.
Thank you.
That's our president.
Thank you.
Thank you.
Mheshimiwa Bwana Spika, asante sana kunipa dakika moja kuongea. Wabunge hamjambo? Kulingana na desturi na mila za Kiafrika, sitaongea mada ya Chebukati mpaka mzee azikwe, ndio baadaye nitaongea. Nitaongea mada ya pili ya Raila. Tukija hapa kwenye bunge, wakati uko kwenye floor, uwe na raha, unatabasamu kama mbunge. Unajua kuitwa mheshimiwa ni ujiheshimu. Tukija kwenye bunge hapa, unaongea kwa furaha, si kwa hasira. Kama huwezi kuongea unanyamaza. Right, sasa nakuja kwa ajenda. Jana nilimsikia rafiki yangu Kalonzo Musyoka. Sije alikuwa sijui ni sehemu za Kirinyaga, eh? Kirinyaga. Uwanja ulijaa, lakini mchele kutoka uwanja ulijaa. Angalia kina mama, uwanja umejaa chini, umejaa uwanja. Kitu ambacho Kalonzo alisema nikacheka mwenyewe. Hata ninacheka. Baada ya matokeo ya kura AU, Kalonzo kambe ni mchawi, alijua kitambo huyu jamaa atatoboa. Naongea pole.
Weka hiyo mic kwa mdomo watu wakusikie.
Kwa hiyo wazee, si unamsikia kidogo? Basi bwana Spika, taratibu bwana.
Follow orders.
Haya. Wacha naangalia wazee. Huyu bwana alisema kitu Kalonzo nikacheka sana kisiasa. Kalonzo ni wangu, wote ni wajukuu wa KANU. Nawapenda wote yeye na Ruto. Lakini Moi aliwafunza kweli siasa. Katika hao wawili mmoja atatuongoza inshallah Mungu akipenda. Kalonzo alisema kilichofanya Raila kuanguka kule AU. Raila kuanguka. Alianguka ni Ruto. Ndio alianguka. Hiyo kitu ilikula jomba, sikulala usiku, nikapiga hesabu haingii. Ndio nikaleta hii mada niliposikia Aduda akitangaza Wakenya, Raila hajaongea kitu, lakini Wakenya wanamtamani Raila. Ruto mtamani Raila. Kalonzo anamtamani Raila. Na huyu aitwaje mwingine? Gachagua Raila. Ndio sababu mimi mind yangu haijakuja bado napiga hesabu. Kwa nini akasema hivyo? Yangu ni hayo machache. Lakini nawapenda wote. Napenda Kalonzo, napenda Ruto. Ni Wakenya.